Ladies and gentlemen, you will not believe this. Wajir MP Fatuma Jehow faces one-term chat after visiting Wajir North for the first time since 2022. Imagine, kutoka 2022 wakati tu alikuwa anaenda kuomba kura, hajawahi kuvisit hapo hivyo Wajir, alikuwa tu anakaa Nairobi. This is the first time manze, tuko 2026 na next general election ni next year 2027, atina anakuja hapo hivyo Wajir. Tunajua ya kwamba maendeleo hawajaweza kufanywa vizuri. And my fellow Kenyans, hapo hivyo Wajir mjua ya kwamba Madaraka ndo iliweza kufanyika this year, but residents of Wajir waliweza kufukuza William Ruto vibaya sana. And Wajir inaonekana ya kwamba one term is unstoppable. I want you to look at this video of Fatuma Jehow akiface one term chat hapo hivyo Wajir. And kindly subscribe, like and enjoy the video. We, my great fans, hawa MP wameweza kutuzoea vibaya sana. Ati hii ni first time yake kuweza kufika hapo hivyo Wajir kutoka aweze kuchaguliwa kama mbunge. Yeye tu alikuwa anakaa pale hivi Nairobi manze, na for now ndo anaingia pale hivi Wajir kuomba kura ndo waweze kumchagua tena ati 2027. But for now residents of Wajir wameweza kuchacharuka and wanamwambia ya kwamba wewe ni one term, hakuna kukuchagua tena juu hata huku Wajir hakuna any development. Kazi yako tu ni kukula pesa za CDF zenye zinakuanga zimetengwa za constituency 200 million. Kazi yako ni kuzikula na hakuna any development pale hivyo Wajir. Ladies and gentlemen, kama mnavyokumbuka this year Madaraka Day, William Ruto aliweza kupeleka sherehe hapo hivyo Wajir, and wenye walikuwa nje walikuwa wanaweza kufunguliwa wasiweze kuingia ndani. And my great fans, wenye walikuwa tu ndani ni wenye tu wa tutam ambao wamelipwa, but many of the residents pale hivyo Wajir walikuwa wamekaa nje wakisema ya kwamba William Ruto is one term. One term is unstoppable for now. Inagonga kila kona za Kenya. Politics is getting hot day by day, coming towards 2027. Hiyo ni Wajir imeweza kuexpress their expression, na mjue ya kwamba wakisema ni one term, mkubwa wao ni William Ruto na yeye ni one term. Hakuna vile anaweza sema ya kwamba MP Fatuma one term then waweze kuelect William Ruto. No, no. Fellow Kenyans, things are turning ugly kwa ground. These Ruto leaders wenye kazi yao tu ni kukula na hakuna development wanapea their area. For now ni kuua nyoka pamoja na mayai yake, fellow Kenyans. And 2027 we will be accepting bribe. Tunakula bribe na baadaye tunachagua kiongozi ambaye sisi tunataka. As you have seen pale hivi Ol Kalou waliweza kukula pesa za Z government After hii government imeweza kuchukua kukura pesa za Kenyans kukura, this time round 2027, because William Ruto ameweza kutenga billions billions of money ndo aweze kubribe Kenyans. So hizo pesa as Kenyans wameweza kusema ya kwamba hizo bado ni pesa zetu and we shall eat it. We are waiting for these UDA leaders ama Ruto MPs to come back to residents waweze kuomba kura na wataweza kujionea ya kwamba for now Kenyans hawana mchezo. Hawa viongozi wameweza kutuzoea. Mnakumbuka wakati wa finance bill, Kenyans waliweza kuambia this MP ya kwamba wasiende kusign, wasign no. Hakuna Mkenya alikuwa anasema yes, but this Kenyans MP after kulipwa na William Ruto wali go on na wakasign yes, kuliko vile walivyoambiwa na Kenyans. Na hapo ndipo pia ugomvi uliweza kutokea between these Ruto MPs and Kenyans. Kama wewe ni Ruto MP na your constituency, juu ya kwamba bado palivo utakuwa na wakati mgumu kupata another term. Akina Kimani Ichung'wah, they will be having a hard time palivo Mount Kenya region. Palivo sasa ni Wajir. Wajir one term iko locked kama tu umeweza kuona. Now one term ikiwa locked Wajir, sijui William Ruto ameweza kubakisha wapi. Aden Duale anajaribu juu chini ajaribu kuunite hizo side za Wajir juu kila mtu palivo kwa William Ruto amepewa side zake. Aden Duale amepewa side za Wajir. Akina Farouk Kibet na Moses Wetangula wamepewa Western. Amason Kingi amepewa Coast, hata kama court iliweza kumwambia ya kwamba asiweze kufanya siasa na yeye ni speaker wa Senate, hadi hatujui what's happening, anafaa atolewe kwa speaker wa Senate. But vile mambo ilivyo palivo Wajir, Aden Duale ameweza kushindwa. Mnakumbuka Aden Duale ameweza kuimba SHA a lot of billion, na palivo pia Wajir hakuna SHA, haiwork, hospitals hakuna, roads hakuna. Kwanza roads palivi Wajir wanakuanga wakiteta na roads, and fellow Kenyans, nothing like that. Na siku ingine Aden Duale alisema ya kwamba hata kama William Ruto hajaweza kufanya kazi, tumchague tu, atakuja kutengeneza barabara. This time round, Wajir people are not foolish. They know what they are doing. And these Ruto leaders, they will face an epidemic 2027. Wataweza kugongwa na radi thunder, hawataamini, watajua ya kwamba these Kenyans ndo waliwa elect na wao ni wao wanaweza watoa. So thank you so much for watching my channel. I will keep updating you what will be happening in Kenyan politics. Continue subscribing if you haven't subscribed. Like this video so that it can be recommended to many people, and also share your opinion here down. Till we meet next time again. Adios.